Na muhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika simulizi mpya, simulizi inayokwenda kwa jina la Huba la Penzi la Baba Mkwe. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi kabisa, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na huu ndiyo mwanzo wa sehemu hii ya kwanza. Katika eneo la Buguruni Mvinjeni, siku ya Jumamosi, sauti ya matarumbeta na kelele za wanakwaya wa mtaa zilitawala anga. Vumbi lilipaa juu kama moshi wa Injili, watoto wakikimbia huku na kule, wanawake wakiwa kwenye misululu ya manjumati, huku bibi harusi Zainabu akitokelezea kwa vitenge vya rangi na makeup iliyopambwa mithili ya bi harusi wa kifalme. Zainabu, mrembo wa miaka 22 aliyekuwa amekulia Tandale sokoni kwa bibi yake, alikuwa gumzo la mtaa. Sura yake ya kuvutia, macho yake yenye mvuto wa hali ya juu na tabasamu lake mwanana na lenye mvuto wa kimahaba lilimfanya kila mwanaume wa mtaa amtazame kwa jicho la tamaa. La siku hiyo aliolewa na Salum, kijana wa mtaa ambaye aliyekuwa akifanya kazi ya bodaboda kwa kujituma sana. Harusi yao ilifanyika nyumbani kwao Salumu, kwa baba yake mzazi Mzee Jafari, mkongwe mwenye historia ya pesa nyingi za mirathi ya familia. Mzee huyo alikuwa na wake wawili waliotangulia kufariki na sasa alikuwa akiishi na mke wake watatu, yaani Mama Salumu maarufu kama Mama Mwanahawa. Alikuwa mkali kama pilipili na kiongozi wa kikundi cha wanamama wa maombi mtaa mzima. Taratibu za ndoa zilifanyika, dua ikasomwa, watu wakala mapilau, wakashiba na kuvimbirwa, wakanywa soda na pombe na burudani ikafika kilele. Wakati watu wakipiga makofi na kucheza, macho ya mzee Jafari yalikuwa hayako kwenye sherehe, bali yalikuwa yakimfuatilia bibi harusi, tena kwa makini mkubwa, tena wa hali ya juu. Mzee, umepigwa na uzuri wa mkwewe au? Alitania mzee Mboto, rafiki wa mzee Jafari, tena ni wa muda mrefu. Acha zako bwana, ni kama malaika huyu mtoto. Salumu mwanangu hakika amebahatika na anafaidi mno. Nimeona watoto wazuri, lakini huyu ni tofauti kabisa, Jafari alijibu huku akitabasamu kivingine. Lakini tabasamu hilo halikuwa la kawaida, lilikuwa na maana tena ya ndani kabisa. Basi macho yake yaliangaza uzuri wa Zainabu kwa vile mtu aliyekuwa basi macho yake yalikuwa yakiangaza uzuri wa Zainabu kama vile mtu aliyekuwa anapanga jambo la hatari. Hapo ndipo hisia zisizotarajiwa zilianza kuchipukia, tamaa ya mtu aliye ndani ya damu ya mwanawe. Wakati watu wakisherehekea, Zainabu alihisi macho mazito yakimwangalia. Aligeuka kwa haraka na kukutana na macho ya mzee Jafari. Kwa aibu aligeuza uso wake, lakini kwa ndani kabisa moyo wake ulidunda. Hakujua ni kwa nini alihisi kutetemeka alipokutana na macho ya baba mkwe wake. Usiku wa harusi, Salumu akiwa mlevi wa furaha aliingia chumbani mwake, yeye pamoja na mkewe, tena kwa bashasha. Walikumbatiana, wakacheka, wakaanza maisha yao ya ndoa kwa upendo wa dhati. Lakini hata kabla mwezi haujaisha, matatizo yalianza kujitokeza. Waliendelea kuishi kwa mzee Jafari kwa sababu Zainabu alijitahidi kuwa mkwe mzuri, mtiifu, mchapakazi na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Aliamka mapema, akapika, akasafisha, Na kumtumikia kama mume wake halali wa ndoa na pia baba mkwe wake kwa heshima kubwa aliyokuwa amebarikiwa na Maulana na mafunzo kutoka kwa wazazi wake. Lakini kila mara alipokuwa peke yake jikoni au akipiga deki, halisi kama kuna mtu anamtazama. Na kweli mara kadha wa kadha alipogeuka nyuma alimkuta mzee Jafari akitabasamu huku amesimama mlangoni bila sababu. Mkwe wangu, umebarikiwa kweli, yaani mwanangu kapata lulu, maana wewe ni mrembo kuliko wanawake wote nilioona. Hata wake zangu wote waliopita hawawezi kuingia ndani, umeumbika. Ni maneno aliyokuwa akisema Jafari. Zainabu alicheka kwa aibu. Asante baba mkwe, maneno yako lakini ni mazito, tena ni mazito mno, maana mimi ni mkwe wako, mke wa Salumu tu. Ndiyo, lakini hata mzee ana haki ya kupendeza macho, sio? Urembo wako ni wa Mungu tu. Alitabasamu na kutoka. Lakini maneno hayo yalikaa moyoni mwa Zainabu. Alihisi kitu kisicho cha kawaida. Sauti ya mzee ilikuwa na ladha ya mahaba tena isiyo ya kawaida kwa mkwewe. Akajua kuna kitu kinaota, lakini hakutaka kuamini haraka. Aliamua kumsimulia Salumu jioni ile. Mume wangu, baba yako ana tabia ya kuniangalia sana kila mara yuko karibu na mimi, na leo hii asubuhi aliniambia kuwa mimi ni mrembo tena kupita wake zake wote wa zamani. Salumu alicheka. Ah, mpenzi wangu, baba ni mtu wa utani, huwezi kumwelewa, hana maana mbaya, ukimjua vizuri utamzoea tu. Zainabu alijikaza na kuamini kuwa labda mzee alikuwa mtu wa mzaha tu, lakini siku zilivyozidi kusonga, tabia ya mzee Jafari ilizidi kuwa ya ajabu. Alianza kumpa Zainabu hela za matumizi kwa siri, akimwambia ni kwa sababu ni mkwe anayejali. Chukua hii 20,000, usimwambie mtu, ni kwa sababu nimeona unahangaika sana. Mkwe wa maana huyu, alisema mzee siku moja akimshika bega kwa muda mrefu zaidi ya kawaida. Zainabu alichanganyikiwa, hakuwa na kazi. Salumu alipata hela kidogo ya bodaboda ambayo haikutosha hata kulipia chakula cha jioni. Basi alipokea pesa hizo kwa aibu na hofu. Usiku ule alimwambia Salumu tena kuhusu msaada wa baba yake. Basi Zainabu alikaa kimya. Salumu alikasirika kidogo. Wewe unaona vibaya sana, baba yangu mimi hawezi kukutaka wewe tena hata kidogo. Mbona haujiheshimu na tena hauna heshima wewe na watu? Kwani ni kosa gani baba yangu kukupa msaada ama baba yangu kujitoa kwa ajili yetu? Basi Zainabu alikaa kimya, hakutaka kuleta migogoro, lakini moyo wake ulishaanza kuchafuliwa na wasiwasi wa kutisha. Hakujua kama ndoto mbaya ilikuwa inaanza, ndoto itakayovuruga familia, upendo na heshima yote ya ndoa yao. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Huba la Penzi la Baba Mkwe. Je, ni nini kitaendelea ama kitatokea baada ya haya yote, baada ya ndoa na baba mkwe kuanza kutoa visenti huku akimnyapia nyapia mkwewe? Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi kabisa, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.